Wahitaji kufanya mazuri. Fayazdadu tawadhuan, utamkuta Ramadhani mtu amezidi tawadhu, siye tena ule mkorofi, haambiliki, huwezi kumkabili, huwezi kumwambia lolote. Hata bosi wako ukimwendea Ramadhani kwambia bosi, sawa, hamna neno bosi, mimi leo saumu umenibana, naomba kidogo nikajipumzishe, nenda. Sasa wewe utafanya kazi, utajipumzisha pumzisha hapo, nenda siku ambazo Ramadhani uangalie. Lakini ikiwa Ramadhani utamsikia. Wartibatan bil ibada, na saumu yafanya watu wawe na relationship sana na ibada. Kuna watu Ramadhani mashallah, darasa baada ya darasa, adhuhuri uko darasani, alasiri uko darasani, na baada ya tarawehe pia bado yuko darasani. Mimi nawapongeza sana wale watu ambao kwamba hawana livu ila Ramadhani. Katika matatizo tulionayo, Waislamu hawapendi livu ya Ramadhani. Na ukimwambia mtu kwambia, bwana, afadhali uwe kazini ngao wapata kujifanya nini? Kujishughulisha shughulisha. We akili yako umekaa kwamba huwezi kufunga bila kujishughulisha. Lakini lau ukapanga saikolojia yako kwamba mimi shughuli yangu ni ibada, mimi nataka Ramadhani nijishughulishe kwa kufanya ibada, ibada hii baada ibada hii baada ibada hii baada ibada hii, basi utakwenda na ibada. Kwa hiyo swaumu katika faida zake ni kwamba yamfanya mtu awe na mafungamano mazuri na ibada, awe na mafungamano mazuri na ibada. Wewe ela mimi nikualike tu jamani, tutaanza kuanzia Jumamosi mazoezi ya tarawehe. Nani atakuwa? Kwambia bwana kuja uswali raka 20 mara mtana. Ni mazoezi tu, tunataka tufanye mazoezi. Hakuna atakayekubali. Kwani ngojea tahajudi mara nti hakuna? Hebu alika we tena, mwambie bwana kutakuwa na bofea, chakula bofea, kuanzia saa 7 hapa kutaruka tahajudi mpaka alfajiri, hakuna atakayekuya. Lakini angalia Ramadhani, watu uliza azari ishaanza, shibu ishaanza, sikiti fulani ishaanza, sikiti fulani ishaanza. Ona? Kisha kuna na wale wengine wale, shibu tolewa nini? Shibu tolewa takbira. Wataka ndo wewe umepata kuswali na wataka na tena upewe na zitu. Bwana kule kwa Joho kule kuna na pilau. Basi nenda wewe hamu yako mpilau. Al-ijazu sihi. Sasa tuingia kuelezea namna gani swaumu ya kusaidia kiafya. Hapa sikizeni vizuri, manake wengi huyu ana maradhi haya, huyu ana maradhi haya. Sikiliza namna swaumu inavyofanya kazi kiafya. Kwanza, irahatul jihazi alhadhmi. Swaumu inaipumzisha kile chombo cha kusaga, kile chombo ambacho kazi yake ni kufanya digestion, hupumzishwa. Mashini kila siku wewe, kuna watu wale asubuhi, wale na mtana, na saa 10 ndo mashini inaanza sasa. Usaga utafikiri hujui mashini ya dola wala mashini ya Mombasa Mezmila. Itaanza hapo pengine mpaka saa 4. Hula tu yeye na kondoo sawa sawa. Hutafuna tu, wengine mpaka wakilala wa. Amezoea kutafuna tu. Hebu pumzisha hiyo mashini. Sasa ngaa ile swaumu inafanya ile mashini angalau na wewe ipate kufanya nini? Kupumzika, ijifanyie service angalau yoyo kwa yoyo. Asomu yuti fursatan lil'a'dha'i dakhiliya. Saumu hupa fursa vile viungo vya ndani, huzipa nafasi ya nini? Kama vyombo, kama maeda, maini, figo, nyongo na zinginezo. Kufanya nini? Litajadudi, kujirenew, yani waziri fresh. Ingawa ndugu zangu, watu wengi Ramadhani ikimalizika huwa wagonjwa. Mwajua kwa sababu gani? Ukosefu wa plani ya namna kufungua mwadhini. Kule kufungua mwadhini ndo kunawasababishia maradhi watu wengi, haswa kufungua mwadhini na kitu baridi, na mbaya zaidi kufungua mwadhini na kitu kama soda.
Tahadhari, adui wa figo. Ikiwa umefunga wewe, ile figo uende ukaitie kitu kama soda, yani kitu kina chemical. Usishtuke ukiambiwa mara haraka kwa haraka upesi figo zako zimefanya nini? Hazikufeli, zimekufa. Usipende kitu moto wakati ule, wala si kitu, penda kitu normal. Kula tende alafu maji ya kawaida. Swali, ukimaliza at least ngai ishapata nini? Ishapata nini? Ile mashini ishapata kurani kidogo. Wajua ile mashini ikiwa umeizima kwa muda mwingi, usiwashe na voltage nyingi. Mwanzo washa taa moja, mbili, kidogo kidogo ichukue, ichukue, ichukue mpaka ile mashini yenyewe imechangamka, ndio sasa washa majanareta, washa mapasi, washa manini. Lakini wewe umefiksi vitu vyote umeviweka oni. Haya, washa main switch. Baba, utaleta shoti. Utaleta shoti. Wengi ukosea hapa. Mdogo mdogo. Manake kama ana kiswasi na chakula. La, hiyo nafasi unao kuanzia saa 12:30 tuseme mpaka saa 10:30 au 11 kasorobo. Haikutoshi kula taratibu wewe. Wewe umeambiwa ufunge kwa ajili upate afya, wewe umekuwa hufunga upate maradhi. Kosa si alokuambia kufunga, kosa ni lako katika mpangilio wa kula, haswa ile mwanzo wa kufungua mwadhini. Na kuna watu huona yeye ndo kupatiliza kila kilioko yataka twende la taratibu, akamix hichi akamix hichi, akimaliza kumwona mtu umekuwa kama teja. Manake zile za kula ndani, hichi utoa chumvi, hichi utoa sukari, hichi utoa mafuta, hichi utoa sijui hamira, hichi hubura mule ndani. Tunaenda taratibu taratibu. Kule kwetu Amu zamani wazee walikuwa sana wapenda kufuturu mofa wabarawi tamanda na uji. Unaona? Ni vitu wewe unataka kuingiza kila kitu. Kuna watu waweza kula kufuturu vyakula aina saba. Yeye ukisha usema leo ninapiga vizuri. Kulikuwa na mix ya kisasa. Ya akhi, itakwenda kukutumbukia nyongo ndani ya tumbo. Sasa asema mimma yuhassinu amaliyat alhadhmi. Hii ile mashini ya kusagia au vile zile kina figo kina ini kwa muda mrefu hazijafanya kazi, zafanya kazi vizuri. Sasa katika wewe angalia gari kitoka service huwa nyepesi kweli, si kweli? Au wewe mwenyewe umekwenda kubadilisha oil, sijui umeelewa, kama ukuelewa tuatie sisi, huwa mwepesi, ni kweli si kweli? Lakini ukikaa maoil machafu sasa, au gari umeipumzisha tripu nenda tripu rudi tripu, aya akhi, pumzisha ngaa kidogo. Ukapumzika siku mbili tatu, ukianza nao safari ukaiona gari imetulia, vitu valia valia, huchoka. Basi hata hizi za ndani wewe Mungu ameziwekea swaumu kusudi angalau usipate kuzipumzisha. Wamtisasil ghadhai, na kuweza kufyonza kile chakula kwa uzuri. Lakini ukiwa mashini imechoka sasa, pale hupitisha kifaacho na kisichofaa. Lakini ikiwa wewe utakwenda kwa plani iliyokuwa nzuri, itakusaidia. Kadhalika saumu katika faida yake, sikiza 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 kwa makini, tanqiyatul jismi, usafisha mwili mina sumumi, kutokamana na sumu ya vyakula. Wenyewe kizungu waita detoxification, sijui detoxification namna D E T O X I F I C A T I O N. Isachi hiyo angalie. Ni sumu hizi ambazo kwamba usafisha hizi sumu. Sumu hizi sana uketi kwenye figo, uketi kwenye liver, uketi kwenye nyongo, uketi kwenye maida ile yenye kusagia chakula, hiyo firigisi. Sasa wakati wewe unapofunga hizi sumu, maadamu hazipati na chakula, hutoka nazo zikapotea.
Wajua kuna kwenye tumbo la mwanadamu kuna vidudu visipopata kula tu zenda na maji, zikipata kula zajikita. Si tu asema inda saum, wakati wa kufunga, yatahawalu aljismi, hubadilika hunu mwili, ila istikhdami almakhzuni dakhili litaqa. Wewe sasa watumia vitu vya ndani, vile vitu vya ndani sasa ndo wajua mwili wataka chakula, wewe umefunga sasa ufanye nini? Si una mafuta yale mafuta sasa mwili wavuta yale mafuta. Yaani sisi husema kuna wanyama akikosa chakula hujila yeye mwenyewe. Sasa na wewe mwili wako wajila wewe, ule ule mwili wako wajila wewe wenyewe. Ndio kaona leo wale watu mituntuni, wajua tuntuni? Khalid wa Mombasa waitwaje tuntuni? Ile mijitu minene minene ile. Ha? Bonge bonge. Ha? Bonge bonge wale mibonge mibonge wale huitwa matuntuni. Sasa wale matuntuni angalia leo hufanya diet. Kwa nini wafanya diet? Badala wale chakula ule mwili wake hufanya ule mwili ujile wenyewe ndo wapungua yale mafuta. Wajua wewe kila ukila mafuta huongezeka. Sasa ikiwa huli yale mafuta hufanya nini? Huyayuka. Kila kiwa yatakula ndo kama mtu baada ya siku tatu si haba kumetoka hilo ina la diet, lakini kama alikuwa hali yatoka ngombe vipi bwana? Jamaa vipi? Ah, jamaa semekana bwana ana mdudu ule. Na ukiwa maskini, wajua sisi Waswahili maskini akikonda na ukimwi, tajiri akikonda na sukari. Wallahi maskini huonewa. Yaani maskini usikonde, ukikonda utaambiwa ah, ule anao baba. Lakini tajiri akikonda, maskini sukari msumbua, uliwa yeye ule kama sukari na ule ni ukimwi. Utuonea sisi maskini hawa. Sasa umeona faida, asema wakati ukiwa umefunga huu mwili wako wabadilika, imukajitumia wao wenyewe. Almakhzuni ataqat ad-dakhilia. Wajua mwanadamu ana taka ya ndani. Taka mnahitaji ile nguvu, magnet, energy ya ndani, kuna na energy ya nje. Sasa ukitia chakula mwili wachukua energy kutoka kwenye kile chakula. Ikiwa hukula, mwili wachukua energy kutoka mana na mwili wewe wenyewe. Sasa haupati, yavuta yale yale mafuta. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu, sisi wanadamu ametuumba tunataka, tuna energy ya ndani, tuna na energy ya nje. Na energy ya nje tuna sampuli mbili. Kuna, umeona upande wa kulia ni mnahitaji salib au jalib, wenye kutoa. Saidi ya kulia yote hii ni yatoa. Saidi ya kushoto yafanya nini? Yavuta. Wajua wewe huvuti kitu chochote, hisia ile kwa upande wa kushoto. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Angalia, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu bwana, hatujua sisi. Ukienda kutufu hufai kutufu kwa upande wa right. Kwa nini? Kwa sababu hii haipokei, hii haireceive, hii huku yafanya nini? Yatoa. Hii ni senda, upande wenu ni senda, yatutuma tu. Wewe wapokea, wewe kitu chochote kureceive, wa receive kwa upande wa left. Sasa ukitufu vile ile alkaba yatoa. Sasa wewe mpaka utufu kwa upande wa left ili upate upokee. Na katika miujiza ni kwamba tawafu ya kwanza, ile tawafu ya kwanza kile unachokipokea chaja kusafisha vile vitu ambavyo havitakiwi ndani ya mwili wako, yawa mzito sana. Ya pili haijambo, ya tatu haijambo, ya nne haijambo, ya tano huwa very soft. Khalas, sasa wewe katika mwili wako uko empty, wapokea tu sasa, wapokea tu sasa. Waweza kutufu hata 100 baada ya hapo. Ukitoboa ile ya nne, sasa zibakiazo huwa nyepesi. Kinyume kwenye kusai, Hakuna kinachorusha kwa sababu wewe wasaa wenda warudi, lakini kwenye tawafu ni kufanya nini? Kuzunguka. Na angalia, tumeingia katika masala mengine sasa, lakini nataka kuonesha kwamba kuna mwanadamu ana energy watoa na ana energy wafanya nini? Wapokea. Wakati ukitaka kutufu unaambiwa mathalan, maana hii kamera hii kwenye ile skrini ndo kwenye Hajaril Aswad, mimi natakiwa ile skrini nigonge kati kati ili nikitani. Kwa nini? Kuna hikma gani? Kwa sababu lile Hajaril Aswad hali si jiwe lililotoka ardhini, ni jiwe lililotoka mbinguni. Wale Waingereza waliomba wakenda wakapewa kidude katika Hajaril Aswad kidogo, wende wafanye research, wakakuta hili jiwe kweli si la kiardhini na lina magnet, laweza kutuma masafa, yani yachukua masafa takriban mita 700 na ina uwezo wa kusajili watu 10,000 kwa sekundi moja. Subhanallah, angalia wale wote wasimamao, lakini haikusajili wewe mpaka ipate moyo wako. Ndipo pale ukaambiwa unasimama bismillah Allahu akbar, kisha utani. Ukitani kama kamera inaeleza, ishakuchukua jina lako, isha register. Lakini wewe ukija ikiwa watembea tu hivi, haipati mpaka ipate hapa. Ile iko sensa na nini? Muko na mimi? Ile Hajaril Aswad iko sensa na moyo, kwa sababu moyo ndio wewe. Ikishakugonga moyo, wewe passport hata kama umeandikwa Charo, yajua wewe haswa wewe ni nani. Na ndio Sayyidina Ali akamwambia Sayyidina Umar, Sayyidina Umar alipolisalimia lile jiwe akasema, mimi najua wewe ni jiwe tu, huna manufaa yoyote, hudhuru hunufaishi. Sayyidina Ali akamwambia la, bali la dhuru na la nufaisha. Hukumsikia Mtume swalla sallam akasema litamshuhudia kila anayelisalimia siku ya Kiyama. Sasa litakushuhudia vipi? Yani lina record. Subhanallah. Angalia Waislamu hata halikuwa hatuyajui haya. Wazungu ndio wamekwenda kufanya research kutaka kunena, nyinyi bwana mketizie huliheshimu Hajar al-Aswad, ni jiwe tu lile, jiwe tu la pengine la kutoka Timboni. Timboni wakaenda wakakuta haya. Subhanallah. Sasa huu mwili wa mwanadamu unataka, una energy. Na energy yatukua kutoka kwenye chakula. Wahitaji kutukua kila siku. Ukifunga haupati kutukua. Sasa watukua kutoka kwenye nini? Mafuta ulionayo, protini zile ziliomo, sijui vitamini ziliomo zatukua. Mimma yuhafizu amaliyati zala, ambao hii ndiyo sababu ambao kwamba yasaidia sana kuondosha zile sumu zilizoko ndani ya mwili. Si tu taazizul manaa, kuna kitu chaitwa manaa, sijui kizungu chaitwaje, msikije kijua manaa. Yule mwenye maradhi ya ukimwi hukosa manaa. Manaa manake hata kila chakula, kile chakula hakifanyi nguvu mwili wake, kinga za mwili ndio hiyo manaa, kinga za mwili. Sasa swaumu yafanya ile kinga za mwili zikawa strong. Kinyume wewe ukifunga huwa nne dhaifu, afungayo kama unani bwana, nafunga bwana si ndio? Lakini kinyume ile kinga ya mwili kila ukifunga wao ndio huwa strong, yani ziko tayari kupambana na kitu chochote kisofaa mwilini mwako. Sijui mmenifahamu hapa? Kila anayefunga ajue anazidi kuzipa nguvu zile kinga zake za mwili. Ina maana wale wenye tatizo la kinga za mwili wasitafute dawa nzuri kama dawa ya kufanya nini? Ya kufunga, lakini asijaribu, aamini. Unajua tatizo sisi humjaribu paka Mwenyezi Mungu, na hatutakiwi Mwenyezi Mungu tumjaribu, tunatakiwa Mungu tufanye nini? Tumwamini. Asema adhharat dirasat, zimedhihirisha dirasa, na hawa waliodhihirisha si Waislamu, anna sauma, kwamba saumu yunashitu alkhalaya aljidhiya, hufanya strong na hukupa energy tanshiti. Ona zile dawa Si wale wakimbiaji, sijui wachezaji mipira, utasikia mtu Kiarabu ambaye amekula munashitati, yani dawa za kuwapa nguvu, zinaitwaje zile? Ha? Dropin. Sasa silisikii hilo ina. Hashim, ha? Doping. Yani kuna dawa utasikia mtu ameingia mashindano kukimbia akawashinda watu sana, akaenda kipimwa, kumbe si yeye, mbio zote zile kuna dawa ndio humkimbiza. Amekuwa ukimbia kama farasi wa kijini, kumbe si yeye, melishwa dawa basi henda mbio tu wala hachoki. Sasa swaumu hukupa wewe alkhalaya aljidhiya, yani zile cells za kila ambazo kwamba ndio msingi katika mwili wako. Kila cells ambazo ni msingi katika mwili wako zaipa nguvu kitabia. Hakuna dawa, zote za shtuka, zote zainuka, yani waziboost wewe. Si leo utakuta baadhi ya madereva ukwambia mimi bwana mpaka nile kitu kinipe nguvu. Wenye kunwa energy drink, wenye kula jaba, wenye kula monks, sijui ankule monks, sio mgox, wenye kula halele, halali, haramu, kila mmoja akwambia bwana mimi kisha kupiga hii bwana nitakwenda mpaka Rwanda. Nini imempa sasa saumu ya kupa, na ile ni urongo tu, ni itikadi tu. Wayujaddidu khalaya aljihaz almanai, kadhalika hufanya renew jihaz. Jihaz ni kile chombo cha zile kinga, kile chombo ambacho chabeba kinga za mwili hukifanyia renew. Kila ukifunga kile cha kuwa, maanake kama chapigwa deki chawa kipya. Kadhalika saumu alwiqayatu min al-amradhi, ni kinga ya magonjwa mingi. Asaumu yuqallilu min makhatir amradhi alqalb. Saumu ukitaka wewe kukimbia hata tak, kithiri kufunga. Yani daktari akishakwambia bwana usitumie kitu fulani kitakupa heart attack, dawa yake funga basi. Wasukari, kama wewe sukari ya kusumbua sana, funga. Wartifa'u dhaght, pressure, kama pressure ya panda sana, pressure ya kupanda, funga. Kama yuhassinu mustawa alcholesterol, cholesterol yako iko juu sana, funga, cholesterol itashuka. Ikiwa cholesterol yako ya panda sana, iko juu, dawa yake ya kuiteremsha ni kufunga. Hapa tukome inshallah, bado kuna maelezo kadhaa kadhaa muhimu zaidi insha Allah taala. Tutaendelea siku ya Alhamisi, maanake sasa tutaendelea na darasa tu la saumu mpaka inshallah angalau litusaidie tuweze kuona kwamba kumbe sisi Waislamu tuna kitu very important, kitu muhimu sana. Hata wasokuwa Waislamu wakijua siri kama hizi watatushinda sisi katika kufunga. Naam. Unajua hapo kuna suala, lakini kabla suala mimi kuna masala nataka ni asema hawa wanahitaji namba yangu. Tena imekuwa uzuri hapa kusema namna hii. Maana yake mimi nimekuwa sijui nijibu masala wapi. Utaulizwa TikTok, utaulizwa Facebook, yani wewe umekuwa mara ushika huku, mara ushika huku, huyu kuuliza kwa mtu atakaye kuniuliza, ukitaka kunipigia namba yangu ni +254 722 611 1 20. Iandike kwenye comment hapo. Iandike +254 alafu ni 722 611 20. Hiyo ni namba ya kunipigia simu. Ukitaka kuniuliza suala ni 0 ni +254 772. Tofauti hii na ile ya kwanza ni 722, hii ni 772 611 20, yafanana.
Yani ile ni ya Safaricom, hii ni ya Orange. Orange utanipata kwa WhatsApp. We nitumie swala, lakini wewe usiwe mkali. Mwingine akutumia swala, ustadhi mbona hujanijibu? Hela taratibu. Mimi nina kazi. Kwenda kuna baadhi ya mambo mengine nikipata nafasi mimi nafungua najibu. Kwa hiyo naomba swala sana mtumie atumie WhatsApp kwa Kiswahili jumlisha 254 722 61 11 20. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Haya, tumemaliza hayo masala. Mimi na masala yangu nataka kuyazungumza. Suala la kwanza ndugu zangu, ingawa wengi walioko hapa ni walisikie tu, haitowahusu. Kuna watu hutoa zaka Ramadhani, jambo zuri, lakini tunataka tuelewe kitu kimoja. Zaka si kama saumu. Saumu huwezi kufunga ila Ramadhani. Maana yake wengi anasema basi mimi ngoja nijifungie Ramadhani yangu kabisa, itafaa? Haifai. Mpaka Ramadhani ifanye nini? Ifike. Zaka haikuwekewa mwezi maalumu, zaka imewekewa mwaka. Yale mali yakipitiwa na mwaka, kama ni mali, kama ni chakula, kama ni makulima, siku ukipata tu yamekamilika kiwango, uwafanya nini? Watoa. Ni madhambi kuchelewesha zaka kwa kuisubiri Ramadhani. Kwanza tuelewe, hakuna ukitoa zaka ndani ya Ramadhani thawabu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ile ni faradhi. Wewe ni faradhi uifanye ikifikia wakati wake. Wewe waweza kutoa zaka ndani ya Ramadhani na ukapata madhambi kwa sababu umeichelewesha. Kuna watu yale mali mwaka umepitikiwa ni Rajabu, lakini kwambia mimi nasubiri Ramadhani nitoe, ujue ile Rajabu kila siku ukikaa ile zaka hujatoa wewe wapata nini? Sijui muko kila siku madhambi kila siku, na ikifika pale madhambi. Hili la kwanza lazima tuelewe, zaka hazikuwekwa kwa ajili ya Ramadhani. Zaka zimewekwa kwa ajili ya yale mali ulionayo, kwa sababu umeona si kila mtu hutoa zaka. Atoa zaka ni mwenye nini? Mwenye mali. Kwa hiyo kila mwenye mali ajue ni jukumu lake kutoa zaka wakati mwaka yamefikia, ikiwa mali ni zaka za mali. Ikiwa zaka za makulima ni watu haqahu yauma hasadi, siku ukivuna piga hesabu, zimefika kilo 600 ni juu lako utoe zaka. Tufahamu vizuri hapa, tumefahamu? Haya, la pili, kuna watu hutoa chakula Ramadhani, jambo zuri sana, lakini suala sasa, tuko Shabani, kuna watu hapa hawana hali, manake hii Shabani wenyewe huishi hivyo hivyo tu, bali deni mtuzi kardha. Wewe una chakula unataka kukitoa Ramadhani, wajua maskini, tukua mpe, mwambie bwana, hichi nakupa kwa ajili ya hichi, nakupa ncha Ramadhani. Akikitumia hapa innamal amalu. Lakini wewe wataka kumsailisha huyu maskini awe saa zote ya Rabbi Ramadhani ije, ya Rabbi. Kwa nini? Kwa sababu tayari chakula anacho. Unajua kuna watu hivi sasa ukiitikia Mungu ajalie Ramadhani ifike kwa haraka, kuambia watu wenyewe tabani hapa, wewe uomba Ramadhani tuate bwana. Ni kweli si kweli? Msiogope kujibu. Sasa wewe mpe, mwambie bwana, hichi mimi nimekupa hafidh, hichi nimekupa, lakini nimekupa kwa ajili ya utatumia kwa ajili ya ile ile package yako. Umempa mapema ili yeye ikiingia Ramadhani hana pressure. Akitumia sasa, akienda kumpekea Meru ni ujinga wake. We thawabu utazipata vile vile za Ramadhani. Sio yeye ataka thawabu za Ramadhani, umempa sasa, ni mahala pake sasa. Urongo ungempa miezi mitatu kabla tungekwambia la salala. Lakini sasa ukimwambia mtu hichi ni cha Ramadhani, yakubalika, ya make sense, hai make sense, yakubalika kiakili, haikubaliki. Bwana, hii ration ni kwa ajili ya Ramadhani, bwana, hii pesa ni kwa ajili ya Ramadhani, bwana, hii kadhaa ni kwa ajili ya Ramadhani. Na we Mungu atakupa thawabu zako.
Lakini ungoje Ramadhani mtu mpaka amekata tamaa ndio umempekea kile kifuko, ushukuru na ningekipata kuanzia mwanzo wa Ramadhani ingekuwa mimi nimejipangilia vizuri tarawehe zangu sijui nini. Sasa hivi kuna watu ukwambia bwana tupange tarawehe kwanza, tupange namna ya kula. Kuna kula, kuna na Idi, kuna na watu fahamu zao sasa ni hiyo Idi, bwana Idi. Hawezi kujipangia tarawehe, hawezi kujipangia tahajudi, hawezi kwa kuogopa mahanjumati ya Ramadhani. Kwa hiyo hizi tanbihati mbili nimependa. Ya mwisho katika nitakao kutanabahisha, kila mwanamume ahakikishe nyumbani mkewe hadaiwi Ramadhani. Kila mwanamume ahakikishe, kwa sababu wanawake si tunajua lazima kwa mwezi wafanye nini? Wale ni nadira kumpata mwanamke hali kwa ajili ya Ramadhani. Kila mwanamke humuoni tu wewe kula, lakini hula yeye. Mwambie mke wangu hudaiwi, kama adaiwa ndio kipindi cha lala salama kufanya nini? Kulipa. Na nyinyi wanaume pia, kama kuna mwanamume adaiwa afanye bidii alipe. Na hii kulipa, maadamu ni kulipa Ramadhani, haina limit. Mwezi mzima hunu afaa kulipa siku yoyote, na akichelewesha ana madhambi, na baada ya Ramadhani itakuwa ana penalty. Naam, ni masuala hayo. Haya, bismillah.